Sisi tuna manage wasanii, hatu manage hisia zao, si ndio? Hatu manage hamu ya msanii kwamba sijui msanii wangu usitembee na mwanamke fulani, utembee na mwanamke fulani, si ndio? Lakini ikitokea msanii amempenda mwanamke fulani, obviously tunamwacha, hayo ni mapenzi, lakini tunaona wasanii wetu wanapata bahati ya kupata wanawake ambao wamewazidi umri. Hiyo ni bahati.
Lakini kitu
Hiyo ni kwa sababu wanaenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija ambaye amemzidi umri.
Tale, lakini tu kazi hapo hapo kwa inapofika swala la kazi, mapenzi yanakuwa pembeni, hata kama anatakiwa afanye
Nisisitize kwamba hatu manage mapenzi WCB, tuna manage kazi zao. Ndio maana hata unaona mapenzi yao yana trend, lakini haujaona viongozi kama viongozi tunashadadia au tunaposti, tunaona yale ni mapenzi. Inapokuja kazi tunaposti kazi. Angalia page yangu kama ushawahi kuona nimemposti Harmonize akiwa na mpenzi wake, haiwezi kutokea, ni kwa sababu hayo ni mapenzi. Hujawahi, yani, lakini ikiwa kazi tutaposti kazi. Tunashukuru na tunaona watu wanatumwilika kwa kusema mbona wanapata wanawake wakubwa. Tunamsubiria Tulei naye sijui atatoka na bibi gani, naye orodha itimie. Lakini Mwenyezi Mungu atusimamie ili siwe hivyo. Na tunashukuru labda mtu Mavoko yupo commitment, yani ana sehemu ambayo amekaa ametulia, na tunaomba Mwenyezi Mungu asimtetereshe akatoka akaruka nje ya ukuta akatoka na bibi mwingine.
mtoto hivi karibuni.
Asante sana.